Bana, uhali gani mtazamaji wa PMTV Tanzania? Karibu tena katika update za PMTV. Nipo hapa kwa ajili yako kuhakikisha tu unahabarika kwa wakati. Sasa bana, kuna vitu unaweza ukashangaa kwa nini vinatokea, lakini bana, jeshi la polisi nchini Tanzania kuna taarifa yao hapa ambayo unaweza ukashangaa inakuwaje mtu anakuwa na roho mbaya kiasi hicho anayafanya haya. Sasa jeshi la polisi nchini Tanzania linamshikilia Joseph Mbalamwezi Francis, mkazi wa mtaa wa Imalamakoe B wilayani Urambo mkoani Tabora kwa tuhuma za kumfanyia mtoto ukatili wa kufungwa kamba miguuni na mikononi na kisha kumning'iniza dirishani. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime ameviambia vyombo vya habari jana Jumatano Machi 4, 2026 kuwa tukio hilo lilitokea Machi 2, 2026 na mtoto aliyekuwa anafanyiwa ukatili huo ana umri wa miaka 10 na kwamba mtuhumiwa ni mjomba wake ambaye walikuwa wakiishi pamoja. Sababu za kumfanyia ukatili huo wa kupigwa na kisha kuning'inizwa inadaiwa ni baada ya mtoto huyo kuunguza mboga, yaani nyama aliyokuwa anapika, amesema Kamanda Misime. Jeshi la polisi pia limewashukuru waliotoa taarifa za tukio hilo na kufanikisha mtoto huyo kuokolewa na kwenda kupatiwa matibabu na mtuhumiwa kukamatwa, huku likisisitiza ushirikiano zaidi katika kuwalinda na kuzuia vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto.